Tena sio umaarufu wa kusifiwa, bali umaarufu wa kudharauliwa.
You can't be serious. Unamaanisha mambo ya KEZA kijiji kizima unafahamu?
Yes. And she told me again kuwa anapokuwa kwenye pombe zake huko huwa anajigamba kwa kujua kupiga mwanamke.
She?
Yes.
Again?
Yes, again.
Is she beautiful? Oh, sorry. Sorry. Did she really say that?
Yes.
So, wewe unataka kufanya nini? Oh.
That's what I'm trying to think.
Okay. But please, don't fight.
Hey, shemeji. Eh? Vipi, mbona mawazo sana?
Hamna kitu. Kawaida tu.
Ah. Kumbe nani mwanachama?
Kwa nini shemeji?
Sinaona hivi vitu vyetu.
Ah. Hivi watu tunapiga tu mara moja moja. Sasa unajua tena. Sometimes kama hivi tukitulia ndio hivyo.
Ah. Ah, nina kiu. Mhudumu.
Kwa nini unapenda kukaa peke yako usikae na wenzio mkabadilishana mawazo?
Wow. You look very beautiful today. Ndio maana huwa nakuita angel. Wow. You really are an angel. Look at you.
Thank you, but hujanijibu swali langu.
Hilo la kubadilishana mawazo? Hayo sitaki.
Kwa nini unamaanisha nini?
Unajua kila mtu ana mawazo yake. Sasa unapobadilishana mawazo na mtu, anaweza kukupa mawazo yake ambayo sio mazuri, ukaacha ya kwako mazuri, alafu kwa vile mmebadilishana mawazo, anakwenda kutumia mawazo yako mazuri yakamnufaisha, na wewe ukaenda kutumia mawazo yake mabaya ukafeli. So bora kila mtu abaki na mawazo yake.
Kwa hiyo Perfect, unataka kuniambia kwamba hata ikitokea siku ukaoa hautokubali kumpa mkeo nafasi ya kusikiliza mawazo yake?
Unajua vitabu vya Mungu vinasema ukishaoa wewe na mkeo mmekuwa mwili mmoja. Hivyo kumsikiliza mawazo yake ni kitu cha kawaida, ila kuyafanyia kazi sasa.
Unamaanisha nini?
Maana yangu ni hiyo hiyo kwamba kumsikiliza sio shida, but mawazo yake ya kuyafanyia kazi ndio mpaka niyachambue na kuona kuwa ni mazuri na yana manufaa. That it.
Perfect. Nilikuwa nahitaji nikuulize kitu. Wewe unaonekana ni msomi, una elimu nzuri. Kwa nini unaishi hapa kijijini wakati ungeenda mjini ungepata kazi nzuri na kulipwa mshahara mnono?
Mimi mbona kazi nzuri ninayo Angel. Mimi nina shamba langu kubwa sana kama heka kadhaa hivi. Hilo ndio limeniajiri na linanifanya nipige kazi kwa bidii.
Perfect, sizungumzii kazi yako ya kulima. Nazungumzia kazi zinazoendana na elimu yako. You are not supposed to live here.
Ungekuwa kule kwetu baa za mjini, kule kwetu mjini. Waiter anakuja, Tikisa kama imekwisha leta nyingine. Huku tumekaa tunakunywa machupa yamekaa hapo yamejaajaa. Maana yake ni nini? Waiter!
Ah, shemeji Dunga. Mpiga kelele mwanangu.
Na hapo ndo nimepunguza sauti.
Hivi ngoja nikuulize. Hivyo shemeji, ushawahi kupenda? Yaani kumpenda mtu alafu unakuta yeye mwana mtu hakupendi, ushawahi? Ana kabisa time na ana kabisa time na wewe. Alafu wewe mwenyewe ndo unampenda, unamwambia. Lakini hapendi, hakutaki. Ushawahi? Inauma.
Ngoja mimi nikwambie kitu shemeji. Shemeji, hawa wanawake hawa unavyowaona wote hawa akili zao sawa.
Nyamazeka.
Na ndio maana wanasema hivi, wanawake sijui mwalimu wao kipofu sio waongo. Wanawake mwalimu wao ni chongo, anaona ya huku ya huku hayaoni. Upo kwa hiyo wewe shemeji huwezi kushindana na mwanamke.
Yaani unajua kwa nini mimi nasema hivi? Kuna mtu unakuta unampenda na unamwambia wenzio mimi kupenda. Yeye hataki kusikia masuala ya mapenzi, hataki hata kusikia, hata kidogo. Yaani hata kidogo hataki kabisa, hataki. Inauma. Inauma. Lakini wewe shemeji huwezi kujua hilo. Wewe si una mke.
Angel, elimu nilionayo ndio imenifanya mimi niwe hapa kijijini, na elimu hiyo ndio imenifanya mimi niwe mkulima.
Elimu ulionayo ndio inakufanya uwe mkulima? How?
Angel, elimu nilionayo ndio imenifanya nifikirie kuwa kwenye lile shamba kuna treasure ambayo lazima niipate, na I won't stop mpaka niipate.
Perfect. Hizo ni hadithi za zamani. Mjini kuna kazi nzuri tu ambayo utakuwa unaifanya huku umerelax na ukalipwa mshahara mnono tu.
That's why nilikwambia Angel kuwa hata ukiwa na mke lazima uyachambue mawazo yake kabla ya kuyafanyia kazi. Mjini hakuna kazi ambayo unaweza kufanya ukiwa umerelax. Labda nikuulize kabla sijaendelea, kwa mshahara mzuri unaosema wewe ni kama kiasi gani?
Like 700,000 mpaka milioni.
Huo ndio unaita mshahara mzuri kwa maisha ya mjini, Angel? Hizo ni stress mtu anaanza kujitia.
Stress? How?
Okay. Let's say mshahara huo 700,000 kama ulivyosema. Wakishakata makodi na vitu vingine sijui vitu gani, unabaki na kiasi gani ambayo ni take home? Kama 400,000 hivi au 5. Sasa 400,000 au 5 hapo sijalipa kodi ya nyumba ninayoishi hapo mjini. Sawa? Hapo sijalipa bili ya umeme na maji. Sawa? Alafu hapo sijakata matumizi yangu ya kila siku kwa mwezi mzima ambayo ni transport na chakula. Sawa? Alafu hapo bado napoona wenzangu wanaingia makazini wana usafiri, na mimi natamani niwe na usafiri wangu. Bado pia natamani ninunue kiwanja na kukijenga. Do you think kwamba hapo naweza nikafanya kazi nikiwa nimerelax?
Come on, Perfect. Huwezi kuishi kwa kutegemea mshahara tu. Huwa kuna mikopo, unaweza kukopa ukawa unalipa kidogo kidogo.
Sasa hiyo mikopo ni double stress.
Kivipi?
Imagine Angel, mshahara ni 700,000 na nachukua mkopo kama wa milioni kadhaa. Sawa, ni kweli nitajenga, nitanunua gari, it's okay. Lakini kumbuka kila huo mshahara unapoingia ni lazima nitakatwa kwanza makato ya mkopo ambao labda tuchukulie labda ni kama asilimia 35 hivi au sijui. Still bado nitakatwa yale makato, sijui kodi na vitu gani. Alafu hapo kumbuka kuwa tayari nimeongeza kitu kingine. Sawa, kununua mafuta ya gari kila siku. Isitoshe, bili ya umeme itakuwa iko pale pale, bili ya maji itakuwa iko pale pale, Bado matumizi yangu ya kila siku yako pale pale. Nadhani imebaki hata 10 kwenye akaunti yako. Badala yake lazima utaongeza kutoka kwenye akiba yako. Sasa kwa hali hiyo Angel, unaweza ukataa kuwa sio double stress? Come on Angel.
Uko sahihi Perfect.
Huwezi kujua hilo. Lakini shemeji, mpende sana mkeo.
Mimi sasa shemeji, sasa hivi nilichoamua, sitaki kumkera mke wangu. Ninachotaka mimi sasa hivi ni muendo tu basi. Wala mimi siwezi nikamkera na sitaki tena kumkera dada yako. Dada yako wewe, mimi ni mke wangu. Na mimi namheshimu dada yako. Mmefanana kila kitu.
Sema shemeji Dunga, nakwambia kitu kimoja. Ishi vizuri sana mdada. Uje akuzalie watoto Dunga. Hao watoto ambao mimi ndo wajomba zangu.
Okay.
Hilo lielewe.
Sawa shemeji. Mimi ngoja niende nyumbani.
Sasa subiri shemeji.
Nimefanya nini tena mimi? Nimefanya nini tena?
Subiri nikwambie.
Kuna nini tena shemeji jamani?
Unajua hapa kijijini kote watu wanazungumza sijui leo hakupendi. Lakini mimi najua wewe unampenda dada. Na yeye pia anakupenda. Mimi nataka muishi katika maisha yote yenye amani. Mimi nafurahi. Nafurahi. Yaani nafurahi kweli.
Umemaliza? Mimi naenda.
Sasa umeamua kuniacha kajo jina nenda. Baki kajo jina. Jina Jojina. Ondoka Jojina.
Ukaniachia jina la Mwajina.
Lakini nadhani kuna kitu umesahau. Mara nyingi mshahara huwa ni jina tu, lakini watu wengi wanaishi kutokana na marupurupu, na hayo ndio yanayofanya watu waonekane mjini wana mkwanja.
Angel, hayo marupurupu ni triple stress Angel, kama ulikuwa hujui. Maana huchelewi kuitwa jipu na mara moja unatumbuliwa. What do you think will happen to you kama sio kulia na kuomboleza?
Perfect. Kweli wewe umeshindikana. Yaani ni kweli kabisa hauna mpango wa kwenda kuishi mjini.
Mpaka nipate ile sanduku la dhahabu ambalo babu aliniambia limefichwa katikati ya shamba langu, ili nikifika mjini nijue naanzia wapi na nikiwa nina uwezo wa kufanya chochote.
Perfect, nimekwambia awali. Hizo ni hadithi tu za zamani za mababu zetu. Hakuna kitu kama hicho.
Angel, methali zote ambazo wewe unazungumzia ni za kizamani. Ni kweli ni za kizamani, lakini hakuna methali ya kizamani ambayo inasema uongo. Mfano ni hii methali ambayo inasema kwa kilugha cha kwetu kwamba mtauhishi mosi nzulukulasha, nikiwa namaanisha kuwa hakuna mtu awezaye kuuficha moshi wakati nyumba inaungua. Angel, wewe unaweza kuuficha moshi usionekane wakati nyumba inaungua ili watu wasijue kuwa nyumba inaungua? Sasa hapo utaniambia uongo wake uko wapi? Believe or not, kuna sanduku la dhahabu limefichwa katikati ya lile shamba langu, na kama huamini utakuja kushuhudia mwenyewe kwa macho yako kama utaendelea kuwepo hapa kijijini.
Oh. Na mimi nitasubiri nione.
Very good. By the way, you look very mwah today. Where are you going?
Nataka na mimi nitembee tembee kidogo nikione kijiji chenu.
So, why don't you ask me nikutembeze tembeze kidogo japo sio direct mwenyeji wako?
And what do you mean by direct mwenyeji wangu?
I mean the one who brought you here.
Okay. I just want to be alone. Nilishakwambia. Mimi sio Angel. Mimi ni Jacqueline.
Najua Angel. But you know too why nakuita Angel.
Yeah. Duniani kuna mambo unapokuwaga mkubwa. Yeah. Duniani kuna mambo unapokuwaga mkubwa. Yeah. Duniani kuna mambo unapokuwaga mkubwa, watakufatafata na maneno. Oh. Yeah. Mambo uko salama? Umeona? Umeona? Huyu anaitwa Kindegunye. Kindegunye huyu nakubali, ni mlinzi Kindegunye. Wewe mwanamke, nilikutana na kaka yako huko ba, amelewa mbe, kanywa pombe ba. Lakini kuna kitu mimi kinishangaza sana. Kumbe wewe kumbe umemwambia kakako kama mimi unipende, eh?
Umeshaanza hivyo, umeshakunywa mipombe yako huko, unaanza tena kuja kunifanyia vurugu. Nitaondoka sasa hivi.